You know yourself better. Ukiwa 40, I'm sure we ni mtu mzima, unajielewa vizuri. You know yourself better. Tunasema use that. If you know yourself better, unajijua, unajitambua vizuri, jitumie vizuri sasa. Ya kwanza pale, grow what you have built. Najua ulikuwa na biashara, uko ya 30s tumesema invest. Kama uko na biashara, own your own business. Kama unasoma, umeandikwa, unalipwa mshahara, umeinvest, maybe pesa umeweka kwa bank, umesave. Now that you have that money, unaambiwa grow what you have and build it. Kama ni pesa, kama unataka, kama kufungua biashara uko ya 30s, uko on your 40s unaweza fungua biashara. Ingine pale, share your knowledge, guide others. Najua wewe ni mtu mzima, uko 40s wewe ni mtu mzima. Unasemanga life starts at 40. Umefika pale 40s, uko na mawaidha, ume experience maisha vizuri. Wewe ni semi wewe ni mzee, najua they are still young. 40 people wako na kuanga young by the way. Najua pale ume experience maisha mengi, ume experience mambo mengi kwa hii dunia. You know kitu kibaya, you know what is good, what is bad. Ume experience mabiashara kama ulianza uko 30s, maybe kuna moja ilifeli, nyingine ikaanguka. So you know better. Kama you know better, guide others. Guide wale wadogo wako pale wasije pia wakapotea njia. Anasema stay on your track with your finances pale, sio masaa kuharibu pesa. Najuanga ndio mnawaitanga wababa ama wababa wanaanzanga ngapi? Kama uko na pesa pale usianze ku waste pesa yako kwa mademu wadogo. Unajua umeoa, uko na bibi, kama ulikuwa ni family oriented, ulikuwa 30s ulioa pale, uko na watoto, uko almost 10 years, kuna school fees za kulipa, kuna biashara una run pale. Don't waste your money. Guide your finance and take care of your finances vizuri kwa your 40s. Stay on the track. Kama pesa ni ya kununua pikipiki, acha kununua pikipiki. Kama ni ya school fees, acha ikuwe ya school fees. Kama ni ya biashara, ikuwe ya biashara. Usianze kuharibu pesa na tusichana tusichana. Najua hapo wababa ndio wanaanza kupata nguvu pale. Naanza kupata wasichana wa 20. Sitaki kusema, sisemi mtu mimi. Alafu pale put your health front and center. Yaani afya yako hakikisha umeiweka the first thing, hakikisha afya yako iko sawa. The moment afya yako imeanza kuyumba yumba pale, unaelekea kuzeeka. Sijasema unazeeka, lakini hakikisha afya yako unaiangalia left and center popote pale. Najua ulikula vizuri kwa your 20s. Now make sure that una take care of that health, kwa sababu hakuna kitu inaweza nunua health by the way. Ukiwa mgonjwa ndo unajuanga pesa haiwezi nunua afya. Ya mwisho pale, make more time for what matters outside of work. Kama wewe uko na familia, basi eka time nyingi na familia yako. Kama ni kazi, eka basi a lot of time on what it matters, si vitu zenye hazi make sense. Sijui kama mnanipata, vitu hazi make sense mnajua ni gani, sisemi, lakini make sure time yako una spend kwa the right things, sio vitu zenye hazi make sense. Ni hayo kwa watu wa 40s mmeyapata. Narudi next Tuesday, watu wako 50s nakuja na yenu. Masafa ni ya 92.1 Kididi FM, 40 minutes zimekatika pale baada ya saa 9 mchana. Kididi FM sambamba na wewe.